إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri katika kusoma tafsiri ya Surati al-Baqara, na katika darasa iliyopita tuliishia aya ya 23. Katika darasa ya leo insha Allah Taala tunaanza kusoma aya ya 24 ambayo ni kauli yake Allah Tabaraka wa Taala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbuka wakati ambao tuliwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam, sijida ya heshima wa ihtiram wa taqdir. Fasajadu, wakawa wamesujudia Adam ihtiraman lahu wa taqdira, kwa ajili ya kumheshimu na kwa ajili ya kumpa ina nafasi yake. Hii fasajadu inaonyesha ya kwamba malaika baada ya kuamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala moja kwa moja wakafanya haraka kumsujudia Adam. Fasajadu, hawakuchukua muda yani, wakafanya haraka kutekeleza amri ya Allah Tabaraka wa Taala. Na hivyo ndivyo ambavyo natakiwa awe Muislamu. Muislamu akisikia amri ya Allah Tabaraka wa Taala au amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatakiwa afanye haraka kuifanyia kazi na kuitekeleza. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala aliwaambia malaika usjudu li Adam, msujudiani Adam. Fasajadu, wakamsujudia. Na hii sijida kama tulivyosema ni sijida ambayo ni ya kumpa heshima na kumheshimu. Illa Iblisa, isipokuwa Iblis, isipokuwa Iblis aba, ya alikataa. Illa Iblisa aba, isipokuwa Iblis alikataa, alikataa kumsujudia Adam. Wastakbara, na akaonyesha kiburi, na akaonyesha kiburi kwa Adam alayhi salam. Wastakbara, akaonyesha kiburi, akaonyesha dharau. Wa kana minal kafirin, Na akawa kwa hilo alilolifanya la kukataa kumsujudia Adamu alayhi salam na kuwa na kiburi, minal kafirin, akawa ni katika makafiri, akawa ni katika wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala. Yubayinu Allahu taala, anabainisha Allah tabaraka wa taala annahu amara almalaika bisujudi li Adam, anabainisha Allah tabaraka wa taala kwamba yeye aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam sujuda taqdirin wa ihtiram, sijida ya kumpa heshima na kumpa ile nafasi yake ambayo anastahiki. Fasajadu, wakasujudu, musari'ina limtithali amri llah, wakasujudu hali ya kuwa ni wenye kufanya haraka kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Illa ma kana min Iblis, isipokuwa kile ambacho kilikuwa kwa Iblis. Alladhi kana min aljinni, Ibilisi ambaye alikuwa ni katika majini. Famtanaa, yeye akakataa, i'tiradan ala amri llahi lahu bisujud, akakataa kwa ajili ya kupinga amri ya Allah tabaraka wa taala kwake ya kumsujudia Adam. Watakabburan ala Adam, na kwa ajili ya kuonyesha kiburi kwa Adam. Kwa hiyo Ibilisi akakataa kwa ajili ya kupinga amri ya Allah tabaraka wa taala kwake ya kumsujudia Adam, watakabburan ala Adam, na kwa ajili ya kuonyesha kiburi kwa Adam. Fasara bidhalika min alkafirina billahi taala, akawa kwa hilo ni katika wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa qulna ya Adam, na tukasema ewe Adam, uskun anta wa zawjuka lijanna, kaa wewe na mke wako peponi. Wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na kuleni peponi ragadan, kwa raha, haythu shi'tuma, popote mnapotaka, popote mnapotaka kuleni. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukaribie huu mti. Kuna mti maalum peponi, Allah tabaraka wa taala akawaambia msiukaribie huu mti. Fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa katika madhalim, mtakuwa katika madhalim kwa sababu mtakuwa mmemwasi Allah tabaraka wa taala. Wa qulna ya Adam, tukasema ewe Adam, uskun anta wa zawjuka Hawa aljanna, tukasema ewe Adam, ishi wewe na mke wako Hawa peponi, kaa peponi. Wakula minha, na kuleni peponi, aklan hanian wasi'an la munakhisa fihi, na kuleni peponi ulaji ambao ni wa raha mpana. La munakhisa fihi, la munakhisa fihi, hakuna cha kutia dosari ndani yake. Yani ishini kwa raha hapa peponi, kuleni hapa peponi, kuleni ulaji ambao hauna dosari, hauna cha kukera, hauna cha kuudhi. Fi ayi makanin min aljanna, sehemu yoyote ile peponi, sehemu yoyote ile katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, yi kuleni. Wa iyakuma an taqraba hadhihi shajara, na nawahadharisha kukaribia huu mti. Allati nahaitukuma anil akli minha, mti ambao nimewakataza kuula. Fatakuna min adh-dhalimina bi'isyani ma amartukum bihi, mtakuwa katika madhalim, mtakuwa katika madhalim Kwa kuasi yale ambayo nimewaamrisha na nimewaagiza. Ulikuwa ni mti gani huu? Ulikuwa ni mti gani? Hili ni jambo ambalo hatujaambiwa kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na wala katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika na kuuliza na kufuatilia ilikuwa ni mti gani, haina haja hiyo. Lakini tunafahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala alimwambia Adam aishi peponi yeye na mke wake Hawa, na wale chochote ambacho wanataka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, na akawakataza mti maalum, akawaambia kwamba huu mti msiukaribie, kuleni matunda ya miti yote, lakini msiukaribie huu mti. Huu mti nimewakataza, mkiukaribia huu mti mtakuja kuwa katika madhalim, kwa sababu mmeasi yale ambayo nimewaamrisha. Akasema Allah tabaraka wa taala, faazallahuma ash-shaytanu anha, akawatelezesha shaytanu anha, na ule mti, akawatelezesha na ule mti, akawashawishi wakawa wamekula ule mti, wakateleza, wakawa wamekosea, wakawa wameasi amri ya Allah tabaraka wa taala ambayo aliwaambia kwamba msile huu mti. Faazallahuma ash-shaytanu anha, akawatelezesha wao wawili shaytan na ule mti, yani wakawa wameula ule mti. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawa amewatoa mimma kana fihi, akawa amewatoa katika yale ambayo walikuwepo ndani yake, akawa amewatoa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, Allah tabaraka wa taala akasema shukeni, shukeni, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, baadhi yenu kwa baadhi ni maadui. Shukeni ardhini, baadhi yenu na baadhi ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, na nyinyi mtakuwa ardhini ni wenye kutunizana. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mtakuwa duniani ni wenye kutunizana, mtakuwa ardhini ni wenye kutunizana, ni wenye kutunizana juu ya ardhi mkiwa hai. Mkiwa bado mko hai, mtakuwa mko juu kwenye ardhi, mko kwenye mgongo wa ardhi. Mkifa mnatunizana katika tumbo la ardhi, chini ya ardhi. Mkiwa hai mnakuwa juu ya ardhi. Mustaqar inakuwa ni juu ya ardhi mkiwa hai, lakini baada ya kufa mnakuwa chini ya ardhi, chini ya ardhi, yani mnakuwa kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo walakum fil ardi mustaqarrun, mtakuwa ardhini ni wenye kutunizana, yani mnatunizana juu ya ardhi wakati mko hai, na mkifa mnakuwa chini ya ardhi, mnazikwa katika makaburi yenu. Ila hin, na mtastarehe katika ardhi mpaka kitakaposimama kiyama. Falam yazal ash-shaytanu yuwaswisu lahuma wa yuzayyin, hakuacha shaytani kuwapambia na kuwashawishi wa ule ule mti, hatta awqa'ahuma fi zalal wal khati'a, mpaka akawaingiza katika kuteleza na kukosea. Bil akli min tilka ash-shajara allati nahahum Allahu anha, kwa kula katika ule mti ambao Allah tabaraka wa taala aliwakataza. Fakana jazauhuma, ikawa malipo yao, An akhrajahum Allahu min aljanna, Allah tabaraka wa taala akawatoa peponi, allati kana fiha, Allah tabaraka wa taala akawatoa katika pepo ambayo walikuwepo ndani yake. Waqala Allahu lahuma, na Allah tabaraka wa taala akawaambia Adam na Hawa, wali shaitan, na akamwambia shaitani vile vile, inzilu ila al-ardi, shukeni nendeni ardhini, shukeni nendeni ardhini. Allah aliposema waqulna hbitu, shukeni, hiyo wao lijamaa, hiyo wao ya wengi, inarudi kwa nani? Inarudi kwa Adam na Hawa na Ibilisi. Kuna baadhi ya riwaya zinasema na nyoka, lakini wanasema ahlul ilm almuhaqiqun kwamba hizo riwaya za kusema na nyoka ni riwayatu ambazo ni dhaifa, hazitegemewi katika hii masala, yani hatuwezi kuziegemea katika hii masala. Kwa hiyo dhamiri inarudi kwa Adam na Hawa na Iblis. Allah tabaraka wa taala akawaambia shukeni ardhini, nendeni ardhini. Ba'dhukum a'da'u ba'dhin, baadhi yenu ni maadui wa baadhi, yani ninyi mnakuwa ni maadui huko duniani, mnakuwa ni maadui. Iblis ni adui wa Adam na kizazi chake, yani Iblis ni adui wa Adam na kizazi chake, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni ni adui, yani mfanyeni ni adui, msimfanye ni rafiki, mfanyeni ni adui. Walakum fi tilka al-ardi istiqrarun wa baqa'un, na mtakuwa nayo katika hiyo ardhi, mtakuwa nayo katika hiyo ardhi istiqrarun wa baqa'un wa tamattu'un bima fiha min khairatin ila an tantahi ajalukum wa taqumu as-sa'a, na mtakuwa nayo katika hiyo ardhi kutunizana, yani mtatunizana katika hiyo ardhi, wa baqa'un, na mtabakia, wa tamattu'un bima fiha min khairatin, na mtastarehe na kheri ambazo zipo ardhini, mtastarehe na kheri ambazo ziko ardhini mpaka zitakapoisha ajali zenu, watakuma saa, na kikawa kimesimama kiyama, mkarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi, akapokea Adam, fatalaqa Adamu min rabbih, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake, kalimatin, maneno, fataba alayhi, Allah tabaraka wa taala akakubali tauba yake. Kwa hiyo alipokea maneno kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ya kutubia, akawa ametubia kwa hayo maneno, akamwomba Allah tabaraka wa taala kwa hayo maneno, fataba alaihi, Allah tabaraka wa taala akakubali tauba yake, akamsamehe kwa yale ambayo ameyafanya na kwa yale ambayo amekosea. Innahu huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kukubali tauba, arrahim, na ni mwenye huruma. At-tawwabu ni katika majina ya Allah tabaraka wa taala, maana yake ni mwenye kuwafanyia wepesi waja wake kutubia, kisha anapokea zile tauba zao. Wakitubia anakubali zile tauba zao. Wakitubia kwa Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anakubali zile tauba zao. Kwa hiyo Adamu alayhi salam alipokea maneno ya kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, akatubia, fataba alayhi, Allah tabaraka wa taala akakubali tauba yake. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kukubali tauba na ni mwenye huruma. Fa akhadha Adam, akachukua Adam, ma alqa Allahu ilayhi, yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameleta kwake, Min kalimatin, katika maneno. Wa alhamahu ad-du'a bihinna, na Allah tabaraka wa taala akampelekea ilham ya kuomba dua kwa hayo maneno, akampelekea ilham ya kuomba dua kwa hayo maneno, akampelekea ilham katika moyo wake ya kutubia na hayo maneno. Wa hiya almadhkura fi qawlihi ta'ala, hayo maneno yametajwa katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndo maneno ambayo Adam na Hawa waliyapokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wakamuomba Allah tabaraka wa taala msamaha kwa haya maneno, na Allah tabaraka wa taala akakubali tauba yao, msamaha wao, akawa amewasamehe. Qala rabbana dhalamna anfusana, walisema ewe Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, kama hautotusamehe, wa tarhamna, na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni katika wale wenye hasara. Faqabila Allahu taubatahu, Allah tabaraka wa taala akakubali tauba ya Adam, wa ghafara lahu, na kamsamehe. Fahuwa subhana, hakika yeye Allah tabaraka wa taala kathiru tauba ala ibadihi, ni mwingi wa kuwasamehe waja wake, rahimun bihim, na Allah tabaraka wa taala ni mwenye huruma kwao. Kwa hiyo angalieni, Adam alipokosea alikiri kosa lake, akawa ametubia kwa Allah tabaraka wa taala, akamuomba Allah tabaraka wa taala msamaha, Allah tabaraka wa taala akamsamehe. Na Muislamu anatakiwa awe hivyo. Ikitokea amekosea, amemwasi Allah tabaraka wa taala, afanye haraka kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, afanye haraka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyofanya baba yetu Adamu alayhi salam. Baada ya kukosea, baada ya kuteleza, akakiri kosa lake na akamuomba Allah tabaraka wa taala msamaha, na Allah tabaraka wa taala akakubali tauba yake na akamsamehe. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Akasema Allah tabaraka wa taala, qulna ihbitu minha jami'a, tukasema shukeni huko wote, shukeni wote, shukeni wote, nitokeni peponi, nendeni ardhini. Qulna ihbitu minha jami'a, tukasema shukeni huko peponi wote, nendeni ardhini. Fa imma yatiyannakum minni huda, kama utawajieni kutoka kwangu uongofu kupitia mitume wangu. Faman tabi'a hudaya, yule ambaye atafuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale ambao watafuata mwongozo wa Allah tabarak wa taala, watafuata mitume wa Allah tabarak wa taala, hakuna hofu juu yao, hakuna hofu juu yao kule akhera, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika kwa yale ambao wanayaacha duniani. Qulna lahum, tukawambia, inzilu jami'an min jannati ila al-ardi, shukeni wote kutoka peponi nendeni ardhini. Fa in ja'atkum hidayatun ala aidi rusuli, kama utawajieni uongofu kupitia mitume wangu, kupitia mitume wa Allah tabaraka wa taala. Faman ittaba'aha, yule ambaye atafuata ule uongofu, wa amana birusuli, na akaamini mitume wangu, akaamini mitume wa Allah tabaraka wa taala, fala khawfa alaihim fil akhirah, hawa hawatokuwa na hofu akhira, hawa hawatokuwa na hofu akhira. Wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, wala wao hawatohuzunika katika yale ambayo yamewapita katika dunia, hawatohuzunika katika yale ambayo yamewapita katika dunia.
Akasema Allah tabaraka wa taala, walladhina kafaru wa kadhabu biayatina, walladhina kafaru wa kadhabu biayatina, na wale ambao wamekufuru mwongozo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hawakuamini mitume wa Allah tabaraka wa taala, na wale ambao wamekufuru wakakadhibisha aya zetu, aya za Allah tabaraka wa taala. Ulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo watakaa milele. Yani katika moto wa Allah tabaraka wa taala watakaa milele, hawatotoka. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wale ambao wamekufuru wakakadhibisha aya zetu, hawakuwasikiliza na kuwatii na kuwaamini mitume wa Allah tabaraka wa taala, ulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo watakaa milele. Wa amma alladhina kafaru wa kadhabu biayatina, ama wale ambao wamekufuru wakakadhibisha aya zetu, faulaika hum ashabun nar, hao ni watu wa motoni. La yakhrujuna minha abada, hawatotoka humo kamwe. La yakhrujuna minha abadan, hawatotoka katika moto kamwe, watabakia humo milele. Akasema Allah tabaraka wa taala, ya bani Israil, enyi watoto wa Israil. Israil maana yake ni Yaqub. Enyi watoto wa Yaqub, yani wanaambiwa Mayahudi. Enyi watoto wa Yaqub, enyi watoto wa nabii wa Allah tabaraka wa taala Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha juu yenu. Wa awfu biahdi, na tekelezeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, tatekeleza ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi peke yangu niogopeni. Ya abnaa nabiyillahi Yaqub, enyi watoto wa nabii wa Allah tabaraka wa taala Yaqub, tadhakkaru ni'ama Allahi almutatali alaykum, kumbukeni neema za Allah tabaraka wa taala zenye kufuatana juu yenu. Washkuruha, na mshukuruni Allah tabaraka wa taala. Washkuruha, na mshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa hizo neema ambazo amewajalia, kwa hizo neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewajalia. Waltazimu bilwafai biahdi ilaikum, lazimianeni na kutekeleza ahadi yangu juu yenu, ahadi ambayo nimeiweka juu yenu, itekelezeni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Minal imani bi, katika kuniamini mimi, wa birusuli, na mitume wangu. Hili ndilo ambalo nalitaka juu yenu. Hii ndo ahadi ya Allah tabaraka wa taala juu yenu, mumwamini Allah tabaraka wa taala na mitume wake. Wal amal bi shara'i, na kuzifanyia kazi sheria zangu, kuzifanyia kazi sheria za Allah tabaraka wa taala. Fa in waffaitum bihi, kama mtatekeleza ahadi ya Allah tabaraka wa taala, awfaitu biahdi ilaikum fima wa'adtukum bihi, kama mtatekeleza ahadi ya Allah tabaraka wa taala, tatekeleza ahadi yangu juu yenu katika yale ambayo nimewaahidi. Min alhayati at-tayyiba fi dunya, katika kuishi maisha mazuri duniani. Walijazai alhasan yawm alqiyama, na maisha mazuri siku ya Kiyama. Wa iyaya wahdi, na mimi peke yangu, fakhafuni, niogopeni. Wala tanqudhu ahadi, na wala msivunje ahadi yangu, msivunje ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Min fawaidi alayat, katika faida za aya, alkibru huwa ra'sul maasi, kiburi ndo kichwa cha maasi, kiburi ndo kichwa cha maasi. Wa asasu kulli bala'in yanzilu bil khalqi, Na ndo msingi wa kila balaa ambayo inampata mtu, na ndo msingi wa kila balaa ambayo inawatokea viumbe. Msingi wa kila balaa ambayo inawatokea viumbe ni alkibur, ni kiburi. Yani kiburi ni kichwa cha maasi, wa asasu kulli bala'in yanzilu bil khalqi, na ndo msingi wa kila balaa ambayo inawatokea watu, inawatokea viumbe. Wa awwal ma'siyatin usiya Allahu biha, na ni maasi ya kwanza ambayo ameasiwa nayo Allah tabaraka wa taala. Maasi ya kwanza ambayo ameasiwa nayo Allah tabaraka wa taala ni kiburi. Ni kiburi, kiburi ambacho bado kuna watu wanacho, bado kuna watu wana kiburi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri katika hadithi kiburi ni nini, akasema kwamba kiburi ni batrul haq, ni kuikataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Na haya ndo mambo ambayo alikuwa nayo Iblis. Iblis alikataa haki ya kumsujudia Adam ambayo aliagizwa na Allah tabaraka wa taala, akakataa, akaikataa haki. Na vile vile akawa na dharau kwa Adam alayhi salam, akawa na dharau kwa Adam alayhi salam. Hii faida tunaipata aya 24 aliposema Allah tabaraka wa taala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbuka tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, wakasujudi isipokuwa Ibilisi akakataa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, na akawa ameonyesha dharau kwa Adam, wa kana minal kafirin, na akawa ni katika wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala. Naam, kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea muda unaofuata. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.